Wanafunzi 1,000 walionufaika na ufadhili wa masomo kutoka Equity Wings to Fly na Elimu Scholarship kutoka kaunti sita za Bonde la Ufa wamepata ushauri na mwongozo kuhusu masomo yao. Kongamano hilo ambalo limefanyika jijini Nakuru na kuandaliwa na wakfu wa benki ya Equity likinuia kuwahamasisha wanafunzi hao kuhusu jinsi ya kuendeleza elimu kwa lengo la kufuzu maishani. Marian Nyambura anatueleza zaidi.
Zaidi ya wanafunzi 1,000 wa kidato cha tatu na nne kutoka shule za upili tofauti, kaunti za Nakuru, Baringo, Nyandarua, Samburu, Kiambu na Narok, na walionufaika na ufadhili wa masomo wa Elimu Wings to Fly walikongamana hii leo kwa warsha ya siku 2 jijini Nakuru.
On mentorship, we focus on five main areas. The first one, of course, being students, is around academic excellence. The second one is looking at how they can live lives that are value-based. The third one is looking at how they give back to community. And the fourth one is also looking at how can we shape them to become transformative leaders.
Wadau katika sekta ya elimu wanasema kongamano hilo linalofanyika kila mwaka linapania kuwahamasisha wanafunzi 20,000 kutoka vituo 16 nchini kabla ya wanafunzi hao kurejea shuleni kwa muhula wa pili mwezi ujao.
You've seen from the presentations that they are making, the talents are being displayed, the kind of interactions they are having with the readers will really make them believe in themselves and bring that confidence that is within them.
The public-private partnership. And that's where Equity Bank comes in as a partner in terms of enabling our learners to access education.
Kongamano sawia na hili linaandaliwa sehemu tofauti nchini ili kuwafikia wanafunzi 20,000 walionufaika na ufadhili wa masomo kutoka benki ya Equity. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.